A few moments later.
Ni makala la Jicho Pevu, Haiti la damu.
Nipigwe risasi na niende nifutwe, sitaki kazi tena.
Ongea tena.
Sitaki kazi tena, nifutwe.
Sema.
Sitaki kazi tena, nifutwe.
Sema upigwe risasi.
Sitaki kazi, nifutwe tena.
Upigwe risasi.
Lakini hiyo geta utoki. Wewe kaa hapa. Kaa hapa nani?
Mimi nimevumilia, mimi ni mtu ako na watoto.
Ah.
Mimi ni sindi ilinileta hapa. Na nimejaribu kabisa.
Gade kote nou wè yo mete tèt la, se direksyon vilaj. Jan m wè a la, se direksyon vilaj. Zanmi entènot, jan n ap gade la.
Karibuni kwenye makala la Jicho Pevu, Haiti la damu. Hivyo ndivyo taswira ilivyo katika nchi ya Haiti. Mapolisi wetu wakitumwa kurejesha amani. Walipofika ikawa ni bahati, stori hadithi ikabadilika, ikawa ni kilio, kufukuzwa, kulipuliwa, kupigwa risasi kila uchao. Je, Haiti ni wapi? Haiti is a Caribbean nation found in the North America continent. Capital city, Port au Prince. It is estimated 12,000 kilometers from Jomo Kenyatta International, Nairobi to Port au Prince in Haiti.
This morning, as the gang violence in Haiti, a new Prince, securing the American Embassy, the capital gripped by gunfire and chaos. It's been 3 days since Haiti's prime minister announced he would step down after relentless pressure from gangs who wanted him gone. Now efforts to stabilize the country may be stalling. Any delay could put the aid of a multinational police force led by Kenya and largely funded by the U.S. in jeopardy. With gangs controlling most of the capital, many civilians are now trapped. Haitian American Cherie Belhumeur says she's hoping to escape Haiti and see her family in Miami, but there's no way to get there.
They saying if we was to come back home to get our things, that they is gonna kill us.
Hivyo ndivyo hali ilivyo katika nchi ya Haiti. Mihangaiko baina ya raia, wananchi wakijipata pabaya, washindwe la kutenda na la kufanya. Je, ni nani anayesababisha haya yote? Kinara wa majangili Jimmy Barbecue Cherizier ndiye anayesimamia uhalifu wote nchi ya Haiti, akisisitiza wanataka uongozi bora baina ya wananchi wa Haiti. Je, Haiti inaongozwa na nani? Kwa sasa rais aliyefanya kazi kwa kushikilia, Acting President Claude Joseph, ndiye rais wa kushikilia kwa sasa. Tunaarifiwa takriban rais zaidi ya 6 wametambarizwa, wengine wakijizuru kutoka hicho kiti. Rais anasaidiana na Waziri Mkuu Didier Fils-Aime waliosaidiana baada ya Ariel Henry kujiuzuru kufuatia vita nchini humo.
Ok, bon, l pral moute machin li la, bon. Bon. Bon, li t ap moute machin li la. Moute cha blende a la. Ok. Voilà.
Hein?
Sa w wè de arive nouvo cha blende sa yo?
Pou y al desann anba, anba, yo bezwen anba, anba, wi, anba, anba, wi, anba, anba, anba.
Anba ki bò? Sa pou y al fè lè yo rive anba?
Y al dechouke bandi yo.
Al dechouke bandi yo?
E sa m ap tann, e sa m ap tann, sa m ap tann, sa m ap tann.
Èske jodi a w ta vle yo ale?
Wi, jodi a.
Ou va akonpanye yo?
Wi.
M pa wap banm zam non.
Non, pa gen pwoblèm si w vle.
An ban mwen non.
Mwen ta renmen yo dechouke bandi yo wi.
Alèz.
Men ou santi w bouke a sitiyasyon bandi yo mete peyi a?
Oh bon e biznis mwen e biznis mwen, kòman m pa bouke a?
E biznis ou te konn fè?
A pa biznis mwen.
Oh, e nan komès. Kote w te konn vann anvan la?
La anba pye, anba pye bwa, anfas lamè a.
Ou pa ka ret la ankò?
M pa kapab.
Sa nèg yo fè w? Sa nèg yo fè w? Yo mete w deyò?
Yo kouri dèyè m, lè yo fè bal dèyè m, yo kouri dèyè m.
Moun mwen ap ba yo direksyon, e anba w ap montre.
Anba pou yo desann anba.
Anba ki bò?
Kot nèg yo ye anba?
Ki nèg?
Kounya la pou y ale.
Ki nèg, ki nèg ki anba?
Ki dè kasèn?
Al anba.
Tukizidi kutumbukia katika nchi ya Haiti, tukizidi tukizama, tukipekua, tukiwaletea juu ya meza, mengi yanajiri baada ya ziara ya rais nchini Marekani alipoalikwa na aliyekuwa rais Joe Biden. Mengi yalibadilika, mengi yakijiri baada ya rais kusema wanajeshi, mapolisi kutoka Kenya wanaweza kurudisha hali tulivu nchini Haiti. Rais alipomaliza ziara zake za Marekani mwaka uliopita, mwaka 2024, mapolisi wetu Kenya Police walitumwa katika nchi ya Haiti kutuliza na kudhibiti hali katika nchi ya Haiti. Je, wangapi walitumwa katika nchi ya Haiti? Takwimu ilisema ni 1,000, bali rais kwa sasa ashatuma 800.
Friday 28th, in the heart of Port-au-Prince, Kenyan police fully equipped and utilizing armored vehicles patrol the streets. This marks the arrival of the first contingent of the Kenyan police officers in the Caribbean nation. Their presence brings a cautious hope.
Hivyo ndivyo taswira ilivyo katika nchi ya Haiti.
As Haiti's political future hangs in the balance, the neighboring Dominican Republic is cracking down on undocumented Haitians, rounding them up and sending them back to their country.
Wenzetu 800 wanatarajiwa kuanza kazi rasmi kutuliza hali ya joto.
They treat us like dogs, this man told us after he was released, adding we were detained since yesterday with no food, nothing.
Wanatarajiwa kudhibiti Jimmy Barbecue Cheriza ambaye ni mhalifu katika nchi hiyo.
This is the fourth truck that we've seen here in just the past 4 hours. This is a scene that happens every day here at the border. Earlier in the day, this woman collapsed as she was being taken off an overcrowded immigration truck.
Je, mapolisi kutoka taifa la Kenya wataweza?
Haitian-American Dana Josephs happened to be driving by, put her in the back of his truck, and rushed her to the hospital.
Ikiwa ni kilomita 12,000 ikilinganishwa na maili 12 kutoka nchini Kenya hadi Haiti.
These scenes at the border comes at a moment of desperation for Haiti after a coalition of Haitian stakeholders and international leaders, including the UN.
Haiti iko na majirani Dominican Republic. Kwa nini hawangeweza? Kwa nini Kenya itume polisi?
Molotov cocktails and human skulls welcome a Kenyan patrol in Haiti's Port-au-Prince.
Swali ndio hiyo.
Tunaweza rushiwa Molotov any time, over.
A firefight breaks out while the Kenyan police work to move a shipping container blocking their route, and a drone operator warns of gang members preparing to throw more fuel on the convoy.
Oya, toka toka man. Mike 2 Echo 1.
Iko watu wako na vibuyu juu ya nyumba, mahali gari imegeukia. Take care.
This group of police is part of a 400-person Kenyan-led security mission. They're working with Haitian police to regain control of large parts of the Caribbean nation's capital from some 15,000 gang members.
If we go there, they might burn us right now. So going there, it needs a lot of planning. As for now, we cannot go back there.
Years of unrest in Haiti, including a presidential assassination in 2021, have left the country's government unequipped to stop the gangs. The policing mission hopes to secure Haiti in time for elections in 2026. But even the mission's commander admits they need more advanced equipment, like helicopters. Critics, like the Haitian army's former head of special forces, say what's really needed is an army prepared to fight.
Taswira ikiwa tofauti, wenzetu wakilia, wakilia, wakilia. Habari inayogongwa vichwa vya habari kwa sasa, miezi misita baadaye, kulibadilika kukawa ni Haiti la damu. Wenzetu wakifariki, wengine wakijeruhiwa na mtutu wa risasi. Kwingineko hali ya utulivu ikionekana sehemu nyingine, majangili wakiogopa haswa mapolisi kutoka Kenya.
Nzuri sana. Ah. Je vais répéter. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. C'est bien compris? Ok, jambo. Jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Bonjour. Bonjour monsieur. Comment ça va? Ça va bien. Merci.
Two Kenyan police officers in Haiti were seriously injured in gang clashes over the past week, three officers told Reuters. And that's adding to the mission's growing list of casualties as it comes under increasingly frequent attack. Kenya first deployed officers to the Multinational Security Support Mission last June. The mission aims to restore enough security in Haiti to hold elections by February 2026. It has faced morale issues and uncertainty regarding expansion, and it suffered its first fatality in February. The injuries occurred during routine patrols near Port-au-Prince, which is mostly controlled by heavily armed gangs.